Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya taarifa za yanayojiri. Baadhi ya wafuasi wa chama cha ODM wanaogombea nyadhifa mbalimbali katika chama hicho kutoka eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, wamelalamikia hatua ya viongozi wa chama hicho ya kuwatenga na kuandaa mkutano wa kujadili kuhusu uchaguzi wa chama hicho mashinani bila kuwahusisha na kutaja hatua hiyo kama dharau kwao. Wakizungumza katika afisi ya chama hicho mjini Busia, wanachama hao wamekosoa hatua iliyochukuliwa na viongozi wa chama hicho ya kuandaa mkutano huo katika boma la mmoja wa viongozi wa chama hicho katika eneo la Matayos, mkutano uliohudhuriwa na naibu kinara wa chama hicho Wycliffe Oparanya bila kuwahusisha wagombeaji hao.
Bwana, haya ngajeni kama space hapa, kae down there.
Tuongelea kuja tuongelea
Tafuta tu mdomo ni quick like somebody like Eric bila kuna watu mdomo ni mzito.
Sisi tulifikiri ya kwamba wakati wote tuna jambo la chama ama neno la ODM, sisi sote tutakutana katika ofisi ya ODM. Ilikuwa jambo la kusikitisha sana kwa kusikia kwamba masuala ya chama cha ODM yanatekelezwa ama yanapangwa katika boma la mmoja, boma la mtu, badala mambo hayo yafanyika katika ofisi ya ODM.
Hakuna vile mambo ya chama inaweza pelekwa kwa boma ya mtu. Na katika hiyo chama tulivyoangalia vizuri, hakuna viongozi wetu ambao tuliwapigia kura na wako katika ofisi walialikwa katika hiyo mkutano. Na sisi tunataka kuambia viongozi wetu ya kwamba wasitishwe na udictatorship ambayo inaendelea katika hii kaunti. Na hatutakaa tunyamaze tuone party yetu, chama yetu mzuri inanyang'anywa, inapelekwa mahali kwingine.
Na kama bado mtu ameketi mahali and then anajidanganya ataunda list yake apeleke Orange House huko ikuwa adopted, that guy is daydreaming na yeye atakubalika.
Mamlaka ya usalama barabarani NTSA kwa ushirikiano na mashirika mengine mawili yanayo